Yes.
Week. You can see, yani yeye alikuja tofauti sana, akijua ni nini na inahitajika kwa industry. After that we published the nini on Friday. Ikakuwa hivyo, bro.
Na hu Diamond huyu, bro?
Yes.
Because kusema kweli Diamond ndio, yani mi naweza sema yeye ndio ameset standard.
True.
Sauti Sol walikuwa na global audience.
Yes.
Sauti Sol from Kenya.
Yes.
Lakini ile kupandisha level ya industry mpaka bei za mashow, mpaka vile wasanii wa, yani ile mi naweza sema huyu jamaa namweka on top. Na hizi ma issues naonaga watu wakijaribu kuleta competition haziko. For me, mi si hesabu, bro. Mi naona ni kama Diamond winning is everybody winning, kwa sababu you raise the bar, so kila mtu anafaidika.
Of course. Sasa nikufurahishe, bro.
Yeah.
The same same Diamond ndiye aliraise standard za payment za wasanii wote wa East Africa.
Yeah. Yes. Yes. Bro, let's talk about that. Let's talk about that.
Yeah, na nikisema hivyo, I remember kuna after you said alipofanya nini ya agent ile ulikuwa umesema yeah, yes, alirudi tena kwa private show, na hiyo ni ya ma corporate tu tup.
Yes. Yes. Ile M-Pesa Deal of the Year Awards. Yes. Oof. Hiyo ni what is a private show, bro? Hebu ongea na watu. Unajua bro, kuna watu hawajui private show ni kusema nini, bro.
Yani private show, bro, pale it's all about yani my CEO, the corporate industry, my executive, yani watu ambao wana run industry, yani wana run dunia, yani kwa ufupi.
Mtu hawezi ingia kwa concert ako hapo du, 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 du.
Yes,
Ni big man.
ni big man amekuja huyo jamaa.
Na wanataka kuona huyu jamaa.
Good thing there, ile kitu ilinifurahisha, alikuwa na six dancers.
Yeah.
Yeah, six dancers wanakuwa na ticket kwenda na kurudi, manager wake kwenda na kurudi, yeye mwenyewe kwenda na kurudi. Hiyo ni ya kwanza. Transportation, yeye yake, ground, yeye yake na crew yake.
Ground. Ground. Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo haiko kwa hesabu ya
Malipo.
malipo.
That's
Hiyo ni hiyo, umeagree, tunaenda kazi. Kama uagree ni hivyo. So ile kitu ilinifurahisha, nilipata kupata kufichulikwa info kwamba alikuwa amelipwa zaidi kuliko wasanii wa hapa nyumbani.
Na ilikuwa issue sana kwa industry, bro.
Ilikuwa issue, kwa nini huyu jamaa amelipwa pesa nyingi?
Let's talk about that. Yeah.
Kwa nini? Nikafuatilia nijue kwa nini.
Yeah.
The standards kenye yeye ameleta kwa industry ni standard. You take or you leave.
This is how we roll.
Yes.
6 dancers, manager, artist, tickets, cars, rooms, ufike bei ama ushindwe.
Ama ushindwe.
No compromise.
No compromise. So after there alikuwa analipwa 1.8,
1.8, $15,000.
$15,000, yeah,
Wow. For a private show.
private show.
Okay.
Mwenye alikuwa anakuja chini yake alikuwa analipwa kitu 850, nusu.
Nusu. Lazima itauma.
Ah, jamaa iliuma.
Itauma vile Bien alisema, itauma bro, itauma.
So kwa ile kampuni kuna mtu alikuwa ana mind kwamba kwa nini huyu analipwa hivi na hawa wetu wanalipwa hivi?
Yeah. Yeah. Yeah.
But it's a good thing, it's a good thing. So ikaleta leta issue, they went to the board and then they requested for the second guys to be paid high.
A bit more.
Waongezewa hata kama siku 3 hivi ifike mita.
Mita.
Na ndio hivyo mpaka wa leo hawa jamaa hawajaishukisha bei.
Wana benefit na Diamond.
Benefit of Diamond.
So can we please get this out of the way? Unajua kaka,
Yeah.
all these silly competitions we have inside one another zinatumaliza.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Because when I'm fighting with you or competing with you, instead of us saying soko ndio hii.
Yeah. Yes.
And I feel like Nigerians do that so much better. We are entertainers.
More, more. Yes.
This is the audience.
Yes.
Audience ndio soko.
Kabisa.
Tuwape nini?
Nini?
Sasa mambo ya wewe mimi
Na ndio nitarudi pale tena kwa manager.
Yeah.
Hawezi tuma manager